Siku ya leo limefanyika kongamano maalum la maombi ya kukemea ndoa na mapenzi ya jinsia moja sambamba na kuliombea taifa la Tanzania ulinzi. Kongamano hilo limeongozwa na mkuu wa wilaya ya Kibaha mstaafu Assumpta Mshama, ambaye pia ni mchungaji na mwenyekiti wa taasisi ya Women Intercessors. Kongamano ambalo limefanyika Dar es Salaam huku likihudhuriwa na wachungaji mbalimbali na baadhi ya viongozi akiwemo aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Harrison Mwakyembe.
Maadili yameharibika ndio, lakini hayajaanza kuharibika leo, yameharibika siku nyingi sana. Mimi nakumbuka 2016 tumepata wimbi kubwa sana la masuala ya ushoga hapa. Ikabidi serikali mfukuze mwakilishi wa rais wa Marekani kwenye mfuko wa ukimwi hapa. Sasa shida yetu sisi tunakwenda kama mawimbi yanapita, mara inashuka, mara inapanda, inashuka. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha peak ya kupambana na tatizo, halafu ikafa tena. Kwa hiyo tatizo tunalo kwa sababu nchi kubwa duniani zilizotupa misaada zimeshaingia katika hilo tatizo, na ni tatizo kubwa. Wenzetu wana shida kubwa. Sisi wanatoa tuna bahati of course, nao wanatuletea hayo tu wote sawa sawa. Kwa hiyo huu ni wajibu wa kila Mtanzania kusikiliza msimamo wa Rais wa Jamhuri aliyoutoa siku mbili tu baada ya kanisa la Anglikana la Uingereza kusema sasa linabariki ndoa za jinsia moja. Siku mbili baadaye rais akasema, natoa tahadhari kwa vijana, haya mambo ya nje haya tuwe waangalifu sana kuyaigaiga, tusipokee vitu ambavyo viko kinyume cha maadili yetu, desturi zetu, tamaduni wetu, na kwamba hali huko nje ni mbaya, na kweli ni mbaya kupita kiasi. Leo hii mtoto wa shule ya awali Marekani na Uingereza miaka kuanzia 5, 6, 7, 8 anaambiwa wewe unaweza kuwa umezaliwa na jinsia ya kiume, lakini una uhuru wa kutafakari, je, uendelee kuwa mwanaume au kuwa msichana? Wamefikia hatua hiyo, it's a crisis, ni vurugu, ni janga kupita Uviko 19, kwa sababu Uviko 19 ni janga la muda fulani. Hili ni janga la vizazi na vizazi. Kwa hiyo Watanzania wasichukulie kimzaha mzaha. Hao wenzetu wazungu ni wagonjwa. Hili suala watalilazimisha lifanyike hapa, lakini tukiweka mguu kama Watanzania litapita pembeni.
Jina langu naitwa Assumpta Mshama, ni mchungaji. Nimepata mawazo haya muda mrefu sana, ambayo Mungu amekuwa akinisemesha. Mungu anasema na kila mtu, kama ukipay attention, kama utasikiliza vizuri na ukaamua Mungu akusikie, Mungu anakusemesha. Kwa hiyo mimi nimekuwa na moyo wa kusaidia wanawake. Hata nimeshakuwa mwenyekiti wa WT, nimekuwa katika mambo ya kusaidia wanawake. Sasa siku moja Mungu akaniambia, uombee taifa, endelea kuliombea taifa. Kwa hiyo nilipoanza kuombea taifa, Mungu akaendelea kunifunulia kwamba ita wanawake muombe. Tangu zamani wanawake walikuwa wakiombea mataifa yao, na taifa linasimama kwa ajili ya mwanamke. Kwa hiyo ita wanawake muombe. Na hapo hizi vurugu nyinyi mmeziona zilikuwa hazijaanza kutokea, zimeanza kuonekana kwa nguvu mwaka huu. Lakini mambo haya yalikuwa chini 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 chini. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka mtu aseme, atokee mtu aongee, atokee mtu aombe. Kwa hiyo tulipoanza kuomba, unaona mambo yamekuwa dhahiri, unaona mambo yanafunguka kila siku. Kwa hiyo dawa ni moja. Hakuna uwezo wa kusema tutasema, tutaonya, tutafanya nini, lakini dawa ni moja tu, kumwambia Mungu kwamba hatutaki nchi yetu kuwa na mashoga. Sio tu kukataa, hatutaki. Na inawezekana. Mungu anasema lolote mnalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Tukiamua kufunga ushoga, hata hao mlio mashoga, tunataka Mungu awasaidie. Tunawapenda, tunataka muwe watoto wa Mungu. Kumbuka siku ya mwisho inakuja. Utapita mlango gani? Utaenda kwa nani? Kumbuka hapa tunapita tu. Hivi unapoona makofi, unapoona watu wanazikwa, hujakumbuka kuna siku utaenda? Je, kama utaenda, utaenda kwa nani? Kwa hiyo tunakuomba, hata kama umeharibika au moyo wako unapenda, mwambie Mungu, napenda kitu usichopenda, naomba unibadilishe. Tumekutana nao watu wakiomba tuombee, na wapo walioacha. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni kusudi la Mungu.